Ina wafanyakazi takriban 40,000 kama si zaidi. Mishahara yenyewe inawaelemea katika bajeti yao. Kwa hivyo serikali haiwezi kuajiri. Serikali inayojitambua ambayo itakuwa ndio serikali ya ACT Wazalendo chini ya Rais Othman Masoud na jeshi lake lile pale safu imara, ni kutengeneza mazingira ili sekta ya binafsi ikue, zizalikane ajira, badala ya watu kutafuta kazi Zanzibar, kazi zitafute watu Zanzibar. Sijui kama vijana mnanifahamu. Na hivi ndugu zangu, ndo dunia ya watu inavyoendeshwa. Tulipopiga mfano wa Singapore, ukienda nchi kama hizo, nenda jiji la London wewe, Uingereza. Ukiamka asubuhi kupata nafasi katika basi la abiria mtihani, watu walivyojazana na kwenda kazini. Wenzetu wana treni za chini ya ardhi, wanaziita tube kule, underground train. Kupata nafasi kwenye treni na kila dakika treni mpya inapita. Kupata nafasi mtihani, ndani ukiingia unaweza kubinywa kama mjamzito, pengine unaweza kujifungua hapo hapo. Watu wote wanakwenda wapi? Wanakwenda wapi? Kazini. Lakini msije mkafikiria wanakwenda kwenye kazi za serikali. Wenzetu wamefanikiwa. Jiji la London limekuwa kituo kikuu cha huduma za fedha, huduma za biashara, huduma za kibenki. Manake nini? Panatakikana wakaguzi wa hesabu, panatakikana wahasibu, panatakikana wanasheria, panatakikana mameneja, panatakikana wakurugenzi wa mambo ya biashara, makampuni. Kila mtu ana kazi. Sio kila Mngereza, wanatoka watu nje ya Uingereza kwenda kufanya kazi Uingereza katika jiji moja tu la London. Na hivi ndivyo nchi za wastaarabu zilivyo. Serikali ya imetengeneza mazingira ya biashara kukua, huduma za fedha na uchumi kukua. Jiji la London linategemewa sio na Uingereza tu, na Ulaya nzima. Na hayo ndio utakwenda katika miji yote mikubwa ya nchi zinazojitambua, ndivyo zilivyo. Kila wakati mwenyekiti wetu anatutajia mfano wa Mauritius. Ukenda kisiwa kidogo, hali ni hiyo hiyo. Ukenda Singapore, kijisiwa kidogo, Pemba kubwa kuliko Singapore. Lakini ukenda vibiru vya watu wanaelekea makazini, sio kazi za serikali. Na nifunge nukta hii kwa kuambia, katika nchi kama hizi sio watu wanakimbilia kazi za serikali, watu wanaacha kazi serikalini wakipata fursa kwenye kampuni za binafsi, kwa sababu kwenye sekta binafsi unalipwa mara mbili mara tatu ya unacholipwa serikalini. Na si tu unalipwa mshahara, haki zako zote zinalindwa. Ukimaliza kama mfanyakazi wa serikali, unakiinua mgongo chako, unaishi maisha mpaka unamaliza uhai wako. Haya chini ya CCM Zanzibar hayajapata kuwa na hayawezekani mpaka kiyama.